Mwanamuziki Shaa ambaye pia ni mpenzi wa producer mkongwe Master J ameweka wazi leo kwa mara ya kwanza kuhusiana na ujauzito wake. Alichokifanya, ameweka picha hiyo ambayo unaitazama hapo kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika, ya gizani hayafichiki, mwisho wa siku na yenyewe nayo hufichuka tu. Hashtag happy new month April. So kwa hiki ambacho anakiandika akisema kwamba ya gizani hayafichiki, unajua ujauzito sio kitu ambacho unaweza ukaficha, na ni kwa muda mrefu sana, pengine hata yeye mwenyewe hajaonyesha ya masuala yake huku mtandaoni. Amekuja kuonyesha wakati ambapo tayari ukiangalia tumbo lake lina kama umri mrefu hivi kidogo, miezi imesogea sogea, pengine anatarajia kujifungua miezi ama wiki za hivi karibuni. Na baada ya kuandika hivyo, mastaa wengi hapa kiukweli wamekuja kumpongeza. Nimeona Kajala ameweka emoji za kopa, AY ameandika asalamu alaikum tajiri, Shaa mjibu msiu kama anamsonya, unaelewa anataniana hapa. Zuchu ameandika congrats sis, Shaa mjibu kilichoingilia mipango ya Sukari umekijua sasa. So maybe Shaa naye alikuwa anatakiwa kutumika kwenye promotion ya wimbo wa Sukari. Kama unakumbuka kipindi kile Zuchu anatoa ngoma yake ya Sukari, alitumia mastaa wengi akina Wema Sepetu na wengineo kufanya promotion ya wimbo wake. So pengine Shaa pia alipaswa kutokea kwenye hii promo, ila ilishindikana kwa sababu hakutaka pengine kuonyesha tumbo lake. Lady Jaydee ameandika mbona ya gizani haya, twende kazi mama, mwisho wa matusi umewadia, tunasema asante Mungu. Vanessa Mdee ameandika I love it, God bless you and cover you. Wema Sepetu ameandika I'm jealous. Unafahamu WEMA amekuwa na ndoto ya kupata mtoto kwa muda mrefu sana, amehangaika sana, hakuna mtu asiyefahamu hii story. So leo anamwandikia Shaa kwamba I'm jealous, kwa maana ya kwamba ana wivu, anatamani na yeye pengine siku moja aje kuwa kama hivi, apate ujauzito, aitwe mama, au sio? Mastaa wengine ni kama Faraja Nyalandu ameweka emoji tu za kopa. Penny ameandika oh congratulations baby. Karondosi ameweka emoji za kopa pia. Dida ameweka emoji za kopa. Mkubwa Fella ameandika kwa kweli mwanangu macho yangu, au kama umemeza mtu wewe, asante master. Shaa mjibu yani si mchezo. Sengo Matilda mwigizaji pia naye ameweka comment kwa kuandika congratulations darling. Daxo Charlie ambaye ni shemeji yake ameweka amemwandikia blessings. Shaa mjibu kwa kuweka tu emoji za tano. Wolper ameandika hongera mai. Na mastaa wengine wengi sana wameendelea kumpongeza hapa kwa hatua hii kubwa kabisa. Unaelewa hizi ni baraka, kupata mtoto ni jambo la kheri. Kwa hiyo Shaa na Master J wanategemea mtoto, na tumefahamu leo kwa mara ya kwanza baada ya Shaa mwenyewe kuweza kuweka wazi kupitia akaunti yake ya Instagram. Hongera sana kwao, na najua hata wewe pengine utakuwa na maneno mengi sana ya kuwapongeza. Basi hapo kwenye sehemu ya comments ndio uwanja wako, unaweza ukasema chochote kile kama pongezi kwa Shaa pamoja na Master J kwa kuweza kufanikiwa kupata ujauzito, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.